Asubuhi mtazamaji wa SQF TV, na kusalimu sana popote pale ulipo. Natumaini kabisa kumepambazuka salama huko ulipo. Karibu sana katika magazeti asubuhi ya leo ya Mei 22, 2025. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Uko nami Pendo Goton ninayekusogezea magazeti asubuhi ya leo. Gazeti la Mwanahalisi hapa ameandika kwamba Kikwete asutwa, akumbushwa kauli yake kuhusu Chifu Hangaya. Habari hii unapata katika gazeti hili ukurasa namba 6. Lakini dhoruba ya Lissu, serikali yapambana kukabiliana na upinzani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Zitto Seit kuvuana nguo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 14. Zitto Zuberi Kabwe wamejiingiza kwenye vita na Seit, mmiliki wa kampuni ya Independent Power Tanzania Limited IPTL. Soma katika ukurasa namba 14. Lakini walimu walizwa tena, shilingi bilioni 3 za kwapuliwa kinyemela. Habari hii unapata katika ukurasa namba 8. Kuna takriban shilingi milioni 200 zimetumiwa kwa ukaguzi maalum juu ya upotovu huo wa shilingi milioni 2.85. Katika gazeti hili la Mwanahalisi limeandika hivyo. Gazeti la Tanzania Leo, Kenya yamuunga mkono Daktari Samia ni kwa kurejeshwa kwa wanaharakati walioletwa na Chadema, yawaonya wananchi wake kuheshimu sheria za nchi wanakokwenda. Mzee Wasira amwambia Karua asijaribu kujipima na CCM. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Lakini Tanzania Namibia kukuza ushirikiano wa kiuchumi, lakini serikali yaeleza ilivyojipanga amani, ulinzi, uchaguzi mkuu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii anasema kwamba Rais Namibia asisitiza vijana nidhamu, malengo ili kutimiza ndoto. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. RC Makonda akabidhi jeshi kiwanda cha General Tyre. Habari hii unapata katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa namba 5. Cha umma mkoa kwa mkoa kukijenga chama, kutumia usafiri wa nchi kavu Kopa kuyafikia maeneo yote, wanachama wapya wazidi kumiminika. Unapata katika ukurasa namba 2. Lakini mchuano mkali wa vigogo CWT kuwania uongozi taifa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini laini 17,152 zafungiwa kisa kutuma kwa namba hii. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Kenya yaunga mkono raia wake kuzuiwa kuingia nchini Tanzania. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Habari Leo, Rais wa Namibia atoa somo uongozi, ahimiza nidhamu, malengo, kufunguka alipotoka. JK amsifu kuwa mfano wa kuigwa Afrika. Lakini Rais Mbeki ashiriki mjadala wa uchumi wa bluu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini CRDB yaikopesha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar bilioni 240 ujenzi shule za ghorofa. Lakini pia Tanzania yaimarisha kilimo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Gazeti la Zanzibar Leo, Daktari Mwinyi, serikali inakopesheka, ashuhudia utiaji saini mkopo wa shilingi bilioni 240. Miili ya wahamiaji 105 yaopolewa pwani ya Senegal. Lakini pia tunaendelea kuzijenga uwezo taasisi za habari, waziri Tabia. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini ikiingia katika gazeti lingine asubuhi ya leo, gazeti la mwisho, gazeti la Majira, Kenya yampongeza Samia kuhusiana na wanaharakati, ya wataka waache kuharibu nchi za watu, yasema kuzuiwa kwao kuingia Tanzania kumefanyika kwa mujibu wa sheria. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Taasisi ya Mbeki kuadhimisha siku ya Afrika nchini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 9. Lakini pia habari nyingine ya CRDB kujenga shule 23 za ghorofa Zanzibar. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7. Sina la ziada katika magazeti ya asubuhi ya leo mtazamaji, nenda kanunue nakala yako kisha upitie kwa undani kile ambacho kimeandikwa zaidi. Kwa niaba ya wale tulioshiriki kuandaa magazeti ya asubuhi ya leo, ulikuwa nami Pendo Godson, nikutakia asubuhi yenye baraka.